Na leo tunaanza somo lingine zuri sana ambalo sijui nisemeje, nashindwa kusema, lakini litakuvusha kwa kiwango ambacho hujawahi kuona. Linaitwa The Process kwa Kiingereza, kwa Kiswahili mchakato. Tunasema trust the process, amini mchakato. Ninasema una masomo umewahi kujifunza, ila ili utajifunza. Kuna vitu unatamani vitokee kwako kwa haraka sana bila matatizo yoyote. Ulikuwa unatamani ukianza shule, umalize darasa la 7, uingie form 4, form 6, chuo, kutoka chuo upate mchumba, kutoka mchumba uingie kwenye ndoa, ukiingia kwenye ndoa ujenge nyumba, ukijenga nyumba ununue gari, ukinunua gari upate watoto, ufungue biashara. Kila mtu ndo zilikuwa ndoto zake, lakini kuna muda hivyo vitu havitokei, na muda mwingine havitokei kwa wakati kabisa. Na kuna muda unaweza ukawa unamuuliza Mungu au ukaanza kumlaumu Mungu, kwa nini kwangu vinachelewa au havitokei? Alafu Mungu anaweza akakukalia kabisa kimya, asikujibu kabisa. Na unaweza ukaanza kuhama hata makanisa, ukatoka kanisa hili kwa sababu hupati majibu yako, ukaenda kanisa hili, ukabadilisha watumishi, ukabadilisha baba. Huko duniani una baba zaidi ya umri wako. Muda mwingine sio nguvu za giza, muda mwingine upo kwenye process, upo kwenye mchakato. Ujue sio kila changamoto ni adui ameileta. Sio kila ugumu unaopitia ni mpango wa adui. Muda mwingine tutaomba, tutaita damu, tutaita ndoo ya damu, pipa la damu, bulldozer la damu la Yesu, tukasafisha kila kitu kwako, tukaomba maombi yote, ukaama ukaenda pote, lakini bado hiyo changamoto haiondoki. Muda mwingine sio Mungu, sio nguvu za giza. Muda mwingine upo kwenye process. Mtoto anapozaliwa mpaka afikie umri wa kwenda shule, kuna vitu lazima apitie. Na ni rahisi kama mtoto akasema anachelewa sana kwa sababu vile vitu havitokei. Lakini ni process inahitajika ya kwanza ianze kumalizika, ije ya pili na hadi afike ya 10. Hawezi akaruka. Akiruka huyo mtoto tunasema ana matatizo. Hawezekani mtoto akazaliwa leo aanze kuongea leo maneno yote, haiwezekani. Lazima kuna mchakato aupitie. Kwenye vitu vya kiroho pia kuna mchakato lazima upitie. Na nataka nikwambie, ukilijua somo hili na ukanifuatilia huu mwezi wa Trusting the Process, ninakwambia aina ya kuomba kwako itabadilika sana. Yaani utakuwa muda mwingine humlaumu Mungu, haumlaumu mtu. Unajua kabisa hii sio nguvu ya giza. Hata ningefanya nini, hii nguvu ya giza haipo hapa. Ila ni Mungu ananitengeneza. Kuna sehemu Mungu ananipeleka na ameruhusu hili jambo niweze kupitia, lakini kuna sehemu nafika. Na kwa sababu hiyo walitegemea uwe unalia kila siku, wataanza kuona furaha kwenye macho yako. Walitegemea waone huzuni kwako, wataanza kuona tabasamu kwako. Walitegemea wakuone ukilalamika, watakuona una furaha. Utawashangaza mwezi wa 10 kwa sababu kuna siri umeijua. Kuna wimbo mmoja unaitwa Umeliruhusu jaribu linipate linitenge, ukuliruhusu jaribu liniue, umeliruhusu jaribu linipate linitenge, ukuliruhusu jaribu liniue.
Lini umeliru
Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwimbaji anasema umeliruhusu jaribu, lakini katika kuliruhusu jaribu hujaliruhusu liniue, ila linijenge, liniongeze, niweze kwenda mbele. Nataka nikwambie kuna majaribu mengine ama kuna hali nyingine zinatokea kwako, sio jaribu kama unavyoliona mbele ya Mungu. Ni hatua Mungu anakusogeza kwenye hatua nyingine zaidi. Kwenye kila hatua ya maisha duniani lazima mtihani uje kwako, na usipokubali kufanya mtihani, kuna daraja huwezi kuvuka. Usiporuhusu liweze kuja kwako, Mungu atalipeleka kwa mwingine, na Mungu akilipeleka kwa mwingine, mwingine atasogea, wewe hautasogea, kwa sababu kuna mtihani uliletwa kwako ukashindwa kuufanya. Yeyote unayemuona amekaa sehemu ya juu, kuna jaribu alifanikiwa kulivuka. Yeyote unayemuona amefanikiwa sana, kamuulize akwambie siri. Atakwambia kuna kipindi nilitengwa na ndugu zangu wote, kuna kipindi mume wangu alinikimbia, kuna kipindi kazini nilifukuzwa, lakini leo nimefika sehemu. Ni kwa sababu alijua kwamba hili ni jaribu na limeletwa kwangu, kuna mlango upo kwa ajili ya mimi kutoka. Nisipoingia ndani ya jaribu, siwezi kutoka katika hilo jaribu. Majaribu hayapo kutukimbiza, majaribu yapo kutujenga. Badilisha kila changamoto kuwa fursa kwenye maisha yako, alafu utaona kule Mungu anapotaka kukupeleka. Fungua kitabu cha Luka. Luka mlango wa 2 mstari wa 25 mpaka mstari wa 30. Luka.
Luka mlango wa pili mstari wa 25.
Ngoja kwanza wafungue. Luka ni kitabu cha tatu kwenye Agano Jipya. Kinaanza Mathayo, Marko, Luka. Nakumbuka tulipokuwa Sunday school kuna kremu vitabu. Asa ilitusaidia sana. Ukishika Biblia unajua kabisa Zaburi iko wapi. Inabidi tuanze hilo zoezi kanisani. Tumefika wote? Kama tumefika tuseme amen. Karibu tusome.
Luka 5.
Naomba nisome. Luka 2 mstari wa 25 mpaka 30. Na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumuona Kristo wa Bwana. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria, Yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake, akamshukuru Mungu akisema, sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako. Amen. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Yuda, tunajua historia ya Yesu. Manabii walitabiri kuja kwake Yesu. Mamajusi walisafiri wakamletea zawadi, manemane, uvumba, dhahabu. Na Yesu alipozaliwa kuna vitu vingi sana vilikuwa vinaendelea vya kimwili, lakini vilikuwa vina maana katika ulimwengu wa roho. Kuna wachungaji walitokewa na malaika. Kuna watu walisafiri. Kuna sensa ilifanyika. Vyote vilikuwa vinafanyika vitu kwa wakati mmoja kipindi anazaliwa Yesu. Na ukiviangalia unaona ni kama vitu vya kawaida, lakini vyote vilikuwa katika programu ya Mungu viweze kutokea, kwa sababu tu Yesu mfalme amezaliwa. Katika hivyo ambavyo vilikuwa vinaendelea, kuna mtu mmoja anaitwa Simeon. Na Biblia inamtaja huyu Simeon. Hakuwepo eneo lingine katika nchi ya Israeli, alikuwepo sehemu inaitwa Yerusalemu. Na huyu mtu alikuwa ana agano na Mungu kwamba Simeon, hautaona mauti. Kwa maana nyingine, Simeon hautakufa. Kwa maana nyingine, Simeon hautakuja kwangu mbinguni mpaka umemuona Kristo wangu. Haijalishi Simeon ataishi miaka mingapi. Haijalishi Simeon atakaa miaka 200, 300, lakini mauti kwake imefungwa mpaka atakapomuona Yesu. Na kitu cha kushangaza, Mungu hakumwambia Simeon lini Yesu utaonana naye. Na Mungu hakumwambia Simeon wapi utaonana na Yesu. Lakini pia Mungu hakuongea na Yusufu wala Mariam kumwambia hivi, kuna mtu anamsubiria mtoto wenu amuone. Namna ambavyo Mungu alikuwa anaongea na kina Yusufu na Mariam sivyo ambavyo alikuwa anaongea na Simeon. Kwa Mariam na Yusufu, Mungu aliongea nao kwa tofauti kabisa, namna ya kumlea mtoto, namna ya kumtahiri, namna atakavyozaliwa. Lakini hakuna sehemu Mungu aliwaambia baada ya siku hizo mkimpeleka mtoto hekaluni, baada ya siku 7 8, kuna mtu lazima mumpeleke yeye mtoto amshike. Mungu hakuwahi kuongea iko kitu na Yusufu. Lakini Mungu huyo huyo ameongea na Simeon kwamba ni lazima umuone mtoto. Na cha ajabu, huyo mtoto Simeon hamjui, wala anafananiaje hamjui, wala wazazi wake hawajui. Lakini amemwambia lazima, kama unataka kufa ni lazima ukutane na Yesu. Lakini huyo Yesu sikuonyeshi yukoje, wala sikuletei picha ya Yesu yukoje. Kwa hiyo kuna Simeon ana maombi yake.
Ombi lake la kwanza ambalo kila siku analo Simeon ni kwamba Mungu, muda wangu umefika, nahitaji kuondoka. Mungu, muda wangu wa kuishi duniani umeisha. Nimefanya kazi yako yote, ninahitaji kwenda nyumbani. Ni rahisi Simeon kuingia kila siku kanisani, anaomba, anatoka, afu majibu hapati. Lakini kuna mwingine ni rahisi akaingia kanisani akamuomba Mungu na Mungu akampa majibu, lakini Simeon hajibiwi majibu yake. Halo? Simeon ana ombi moja la Mungu, Mungu nichukue, muda wangu umeisha. Tubadilishe. Inawezekana Simeon anaomba apate mke. Ombi la Simeon kila siku akiingia hekaluni, Mungu nipatie mke. Alafu Mungu anamwambia sitakupatia mke mpaka umemuona Mesaya. Misheni yangu mimi na wewe umuone tu Yesu. Na kuna mwingine aliingia tu hivi hekaluni akamwambia Mungu naomba mke. Mungu akimwangalia anasema, wewe agano langu simuone Yesu. Kamshike tu mtumishi mkono, nimekupa mke. Akaenda, ameingia siku moja akamshika mkono, kesho amepewa nini? Mke. Ni rahisi aliyejibiwa leo akamcheka asiyejibiwa miaka 30. Ni rahisi asiyejibiwa miaka 30 akaanza kuhisi ana matatizo, kwa sababu ameona kuna mwingine mbona ameingia ana tatizo kama langu, lakini amejibiwa kwa haraka na mimi sijajibiwa kwa haraka. Ni rahisi akaanza kudhani kwetu kuna mizimu isiyoruhusu tuingie kwenye ndoa. Na hii mizimu hii inafanya nini? Imeanza kusimama na mimi, inashindana na mimi. Akaanza kutafuta makanisa deliverance, akaja Real, tukaomba, tukavunja, tukaweka kila kitu, lakini bado ndoa haipo. Inawezekana sio ndoa, inawezekana umejaribu kupambana uweze kujenga. Kuna mwingine kila akija kushuhudia hapa mtu anasema, hivi hawa wanafanyaje fanyaje? Mbona mimi nashindwa? Ninamshukuru Mungu nilikuja Dodoma mwezi wa pili, lakini Mungu amenishangaza. Niliingia tu nikakutana na dalali akanipa kiwanja. Nikaenda hivi nikapata mtaji nikaanza kujenga. Sasa hivi namshukuru Mungu miezi 6 ninakaa kwenye nyumba yangu. Huku nasema mimi nimekaa Dodoma miaka 10. Sina hata nini? Hata kiwa. Huyu imekuwaje? Kuwaje? Na mama anatangaza ukitaka kutap njoo mbele. Umetapu mpaka sasa hivi una tap tap. Hakuna kinachotokea. Ni rahisi sana ukaanza kulihisi changamoto yako na nguvu ya giza. Sijui kwa nini siku zote kama vitu havitokei hatumuonagi Mungu, tunamuonaga nani? Shetani. Leo kuna mtazamo nataka ubadilike. Sio kila changamoto ni ya nani? Muda mwingine ni Mungu anataka kudeal na wewe. Yaani ukijua huyu ni Mungu ana deal na mimi, hautasumbuka. Watashuhudia wengine na utafurahi wakiwa wanashuhudia, kwa sababu unajua muujiza wangu upo kwenye process, niweze kuukamata. Haitakuuma kwamba nimechelewa. Utasema tu majira yangu yakifika, nukta ikawekwa, muujiza unatokea. Simeon, inawezekana wote aliokuwa nao walikufa. Simeon, inawezekana wadogo zake waliondoka wote, walichukuliwa na Mungu. Lakini kila akirudi akimwambia Mungu nichukue, Mungu anasema sikuchukui. Kwa sababu gani? You are in the process. Kwa maana nyingine, kama Yesu angechelewa kuzaliwa, Simeon angechelewa kufa. Kwa maana nyingine, ingetokea Mariam na Yusufu wakabadilisha plani, wasiende kwa hekalu la Yerusalemu, wakaenda hekalu la Nazareti, bado mzee wa watu angelea kustruggle kumsubiria Yesu wapi? Hekaluni. Sio kwa sababu haendi hekaluni, ila anayekutana naye amebadilisha plani ya kwenda hekaluni, anakwenda Nazareti. Kwa hiyo muujiza wa Simeon Unachelewa kutokea sio kwa sababu Simeon sio mtii kwa Mungu. Ni mtii kwa Mungu, anatoa sadaka, anafanya kila kitu. Na sikiliza nikwambie, Biblia inasema naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akitarajia faraja za na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Naye alikuwa ameonywa na Mungu, ameonywa na Roho Mtakatifu kwamba hataona mauti kabla ya kumuona Kristo wa Bwana. Maana yake hakuambiwa lini Kristo anakuja. Inawezekana miaka 5 nyuma au 10, mzee wa watu kila siku anaenda wapi? Hekaluni. Anakwenda hata Mariam na Yusufu inawezekana hawajachumbiana. Kila siku anaingia hekaluni, anamwangalia Yesu yuko wapi. Na Biblia inasema anaongozwa na Roho. Maana yake Roho anampeleka mpaka hekaluni. Alafu anaingia, haoni chochote, anarudi nyumbani. Anasema au nimekosea. Mzee wa watu inawezekana watu wakisema tufunge macho, afunge macho. Anaangalia nani kaja na mtoto hapa. Anaangalia, afu Roho Mtakatifu amekaa kimya, anarudi nyumbani. Unachokipitia sio kwamba Mungu hajui. Mungu kuna watu anawatengeneza ili muujiza wako uweze kutokea. Usiwe na haraka vitokee, subiri kwa majira na ya wakati wako. Simeoni hakuna sehemu analalamika ambapo anamwambia Mungu umenisahau, nimekuwa mzee, siwezi kwenda tena hekaluni. Kila siku alikuwa anaenda hekaluni, anaomba, anarudi, lakini Yesu hatokei. Kuna msemo unasema shortcut is a long cut. Njia yoyote ya kutaka kurahisisha mambo ndio inakuwaga njia ndefu. Usipoamua kukaa kwenye mchakato hauwezi kukipata kile unachokitaka kukipata. Huyu mzee alikuwa anaenda kila siku, anaingia hakuna majibu, anatoka hakuna majibu, anafunga hakuna majibu, anaomba hakuna majibu, anaombewa hakuna majibu. Kwa sababu mchakato anaopitia sio wa mwanadamu, ni wa Mungu. Kuna muda unachokipitia, ifike muda mwambie Mungu, ninaomba uvumilivu unijae, nivumilie katika hili tatizo ninalopitia. Ni rahisi watoto wa Simeon wakawa wanamnyoshea vidole baba yao. Baba ameomba hili jambo kwa muda mrefu, hakuna kinachotokea, lakini muangalie rafiki yake amefanya kwa muda mfupi na vitu vikatokea. Ni rahisi marafiki zake wa karibu Simeon wakawa wanamcheka Simeon. Alipata kazi kabla yetu, lakini hakuna kitu kinachoendelea kwenye kazi yake. Sisi tulikuja nyuma yake na alitusaidia, lakini tumempita. Ni rahisi waliomzunguka wakaanza kumwona Simeon ndio ana tatizo na sio Mungu ambaye amemweka kwenye process. Ni rahisi wakaanza kumwambia Simeon amerogwa. Ni rahisi wakaanza kumwambia Simeon ni mvivu, kwa sababu vitu havitokei kwa Simeon ila vinatokea kwao. Ni rahisi wakakunyoshea kidole wewe, wakwambia wewe ndio una tatizo. Ni rahisi wakakwambia badilisha hiyo kazi. Ni rahisi wakakwambia achana na huyo boyfriend, hawezi kukuoa. Ni rahisi wakakwambia achana na hiyo biashara, kwa sababu wanafanya kile kile kama wewe, lakini kwako hakuna matokeo, kwao kuna matokeo. Simeon hakuacha kuingia hekaluni. Sasa kuna kitu kilitokea. Muda wote ambao Simeon alikuwa anaenda hekaluni, kuna kitu kikatokea. Biblia inasema hivi, naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo wa Bwana. Ngoja nikwambie, alipozaliwa Yesu haikuwa issue watu kumuona Kristo. Pale mtaani Kristo hakuwa issue. Watu walikuwa wanamuona Kristo. Wale watu wangeambiwa hivi, kuna mtu breakthrough yake amuone tu huyu mtoto, wangecheka sana. Ni kwa sababu gani? Wanaye Kristo kila siku, lakini wao hawajafungwa na neno la Mungu la breakthrough ya Simeon. Si kama naeleweka. Ujue breakthrough yako inawezekana tu siku ufike Dar es Salaam. Yaani unasema mimi nikifika Dar es Salaam nimekuwa tajiri. Wanaoishi Dar es Salaam wakikusikia watacheka sana. Kwa sababu wao kuishi Dar es Salaam sio wako Dar es Salaam. Lakini wao hawana neno lako la kufika Dar es Salaam. Kwa hiyo kwao hakuna muujiza unaotokea. Hivi unajua hawa simba unaowaona kwa wazungu ni deal. Unajua analipa bei gani kuja Tanzania kuangalia simba? Kaangalia kwenye mapato ya nchi, sekta gani inayoingiza hela nyingi za kigeni? Ni nani? Utalii, si ndio? Maliasili na utalii. Waulize wale, hizi hela wazungu wanakuja kuangalia nini? Utaona wanakuja kuangalia paka wa Tanzania. Wakati wewe kuna mapaka yamejaa tu nyumbani kwako hadi unayafukuza. Wamekuja kuangalia twiga. Wewe kijijini kwenu twiga kuja ni kawaida. Wamekuja kuangalia tembo. Wewe umezaliwa unaishi na tembo. Kuna wenzako wanalipa hela. Na sio hela tu. Kuna watu wanatajirika kwa sababu ya kumwangalia tembo. Ni kwa sababu wewe mtoto Yesu kumuona mtani kwako sio issue. Ila kwa Simeon anamtafuta mtoto Yesu kwa hali na mali, kwa sababu anajua siku nitakapomuona Yesu nimepata breakthrough ya jibu langu. Ndugu yangu, usimcheke mtu ambaye yuko kwenye mchakato. Ni swala la muda tu. Huyo mtu siku akiweza kupata ambacho ameahidiwa kupata, huyo mtu sio yule yule tena. Ndugu yangu, ukimwona mtu anapitia kwenye changamoto na unamuona huyo mtu anaomba na amefanya kila kitu na kitu akitokea take, mshike mkono. Kuna siku kumshika kwako mkono atakukumbuka sehemu atakapokuwa amekaa. Biblia inasema hivi, naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo wa Bwana. Naye alikuwa ameonywa hatojenga nyumba mpaka atakapomwona Kristo wa Bwana. Naye alikuwa ameonywa hatopata mtoto mpaka ameacha kiburi. Naye alikuwa ameonywa hatofungua hiyo biashara mpaka ameanza kukesha. Naye alikuwa ameonywa hatopata huyo mume mpaka atakapokuwa mnyenyekevu. Hey, sikiza nikwambie, ombi lako sio shetani aliyelifunga. Kuna ulimwengu wa roho wa Mungu umefunga kwa sababu kuna kitu unatakiwa ukifanye kwanza viachiliwe. Trust the process. Wengi hatutaki kuwa na long cut, tunataka tu na short cut. Tunataka vitu virahisi rahisi. Tumekuja hapa, onyosheni mikono. Pokea, pokea. Yes, unapokea, lakini fuata mchakato. Ujue huwezi kunigombanisha mimi na Mungu. Kama Mungu amesema huyu lazima awe mnyenyekevu ndo nimpe anachokitaka. Kwa hiyo nataka mimi nimwambie Mungu mpe tu. Naambia Mungu, neno lako litimie kwake. Bibi yangu ananiambia hivi. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho. Na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria, yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake akamshukuru Mungu. Sikiza. Siku zote alikuwa anaenda hekaluni, lakini kuna siku hakwenda tu hekaluni. Biblia inasema hivi, aliongozwa na Roho. Wapendwa, muda wako ukifika, process yako ikifika mwishoni, mbingu zinajua kabisa leo ni breakthrough yako. Na kama ni breakthrough yako, ni lazima malaika washurutishwe uweze kuipata breakthrough yako. Siku hiyo inakuwaga ni siku ya tofauti na siku zingine zako zote, siku ambapo process yako imefika mwisho. Kwa sababu ulimwengu wa roho unajua muda wake wa majilio yake umefika. Hivi unaelewa neno alilosema naye akiongozwa na Roho? Maana yake haikuwa matakwa ya Simeon inawezekana siku ya kwenda kanisani. Hayakuwa matakwa ya Simeon kwenda hekaluni siku hiyo. Lakini Roho alikuwa anamshurutisha Simeon kwamba leo kuna muujiza wako uliokuwa unauomba siku nyingi unaenda kutokea. Ukiona siku Kuna kitu unasukumwa ndani yako kukifanya, lakini mwili unakataa kukifanya. Usikidharau. Fanya ti kile cha ndani ambacho kinakuongoza, kwa sababu katika kukifanya hiko mchakato wako umefika mwishoni, ili jawabu lako liweze kutokea. Ngoja nikwambie, assume Simeon angemiss kwenda hekaluni siku ile, nini kingetokea? Maana yake ilibidi amsubiri Yesu tena, si ndio? Ili aweze kurudi hekaluni, na hatujui lini. Baada ya hapa wazazi wake wakamkimbiza mtoto, wakaenda Misri. Walipotoka Misri hawakurudi Yerusalemu, wakaenda wapi? Nazareti. Mpaka wamekaa Nazareti Yesu anapokuja kuanza huduma. Maana kulikuwa kuna miaka mingine 30 Simeon angesubiri, kwa sababu alishindwa kutii kile cha kwanza. Tunasafa vitu vingi kwa sababu tulimisi kumsikiza Roho Mtakatifu katika wakati ambapo alikuwa anasema muujiza wako ni leo. Na Roho Mtakatifu haja kwambia leo ndo siku yako ile, umeliomba swala la ndoa kwa muda mrefu, leo nakupatia. Apigi kelele hivyo. Anakuja in a politely way. Na inawezekana kwako sio kumuona Yesu. Inawezekana kwako uje wasaidie tu wale watoto. Useme leo sikai ibadani, nenda kukaa na wale watoto wa Sunday school. Ndipo Roho Mtakatifu anakutana na wewe, anakupa breakthrough yako. Sio kila majibu yapo kwenye kuombewa na kuwekewa mikono. Sio kama naeleweka. Sio kila majibu ya mtu yapo kwenye kuombewa na kuwekewa nini? Mikono. Majibu mengine yapo katika kufanya vitu, majibu mengine yapo katika kunyenyekea, majibu mengine yapo katika kutoa sadaka, majibu mengine yapo katika kujitoa kwa watu, majibu mengine yapo katika kusafisha nyumba za watu, majibu mengine yapo katika kuwatembelea watoto yatima, majibu mengine yapo katika kuwatembelea wahitaji, majibu mengine yapo katika kutembelea hospitali, majibu mengine yapo kwenye vitu vya kila siku ambavyo tunapishana navyo. Sikiza, ombi la Simeon, kulikuwa kuna makuhani na manabii, hakuambiwa akamtafute nabii. Majibu ya Simeon yamefichwa kumuona tu Yesu. Alilokuwa analiomba miaka yote, maisha yake yote, amelipata kwa sababu ya kumuona tu nani? Yesu. Hamuoni mtu wa umri wake, anakaona kachanga cha miezi, cha siku 7, siku 8. Kukiona tu kichanga, hata akiongei na yeye, amepata breakthrough yake. Sikiza, sio kila majibu yako yako kwetu watumishi. Sio kila majibu yako yako hapa kwa kuomba. Sikiliza Roho Mtakatifu anakuambia kitu gani. Imagine mtu mzima, Biblia inasema mcha Mungu, soma pale juu. Biblia inasema mtu mwenye haki, mcha Mungu. Maana yake alikuwa ni mtakatifu, na Biblia inasema Roho wa Mungu alikaa juu yake. Huyu mtu alikuwa anatembea na nguvu za Mungu. Huyu mtu alikuwa anatembea na uwepo wa Mungu. Huyu mtu alikuwa anatembea, sijui nisemeje, alikuwa anatembea na ana hofu ya Mungu ndani yake. Lakini majibu yake hayapo katika yeye kuomba na kufunga. Majibu yake yapo akimpakata tu mtoto Yesu, amepata majibu yake. Hivi unajua majibu yako uliomba siku nyingi yapo tu kwa huyo baba ukimheshimu. Unajua majibu yako yapo tu ukiwa unamsalimia yule mama ambaye unampita mtaani, hutaki hata kumsalimia. Mungu ameficha majibu yako kwake, ndio kichanga chake. Mungu ameficha majibu yake. Kwa hiyo kila siku unapita na gari na kurudi, unaomba kanisani, unatoa sadaka kanisani, lakini majibu yako hayapo kanisani, hayapo kwa mchungaji, yapo kwa yule mama unayempita pale ndani mtaani kwako. Siku utakayomsalimia, Mungu anaachilia breakthrough kwako. You are in the process, lakini hujui kama uko kwenye process. Kwa hiyo unapambana na njia moja wakati Mungu hayupo katika hiyo njia. Kuna watu Mungu amewakusudia wakija kuwekewa mikono breakthrough yao imetokea. Na kuna watu wamekusudiwa hata tukiwekewa mikono breakthrough haitokei. Mungu amekusudia breakthrough yao haiko hapo, kuna sehemu iko. Huu kimya ni kwamba mnalielewa somo ama hamko na mimi, mnaniogopesha. Mnaniogopesha, naogopa. Inawezekana nimebaki mwenyewe humu ndani. Tuko wote? Okay, sawa. Ninaogopa. Biblia inasema basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho. Akaja hekaluni ameongozwa na Roho. Ni maombi yangu Utakapofika mwisho wa mchakato wako, Roho ajifunue waziwazi kwako. Zisiwe akili zako, yasiwe mawazo yako, awe Roho Mtakatifu. Sasa kitu kimoja, Roho Mtakatifu njia zake sio njia zako. Ukubali kitu atakachokuambia ukitii. Ni vigumu eh? Kuna kitu kinaendelea. Mke wangu juzi jana alikuwa ananiambia, hivi kweli baba? Nikamwambia eh. Akaniambia haiwezekani. Nikamwambia haiwezekani kwako, lakini namtii Roho Mtakatifu. Anacheka kwa sababu anakijua. Nikamwambia muujiza wangu inawezekana umefungwa kwa hiko kitu kuto kukifanya na sifanyi. Akaambia haiwezekani, mume wangu unanitia aibu. Nikasema bora nipate aibu kwako na kwa watu, lakini nimepata muujiza wangu. Ukikubali Roho Mtakatifu ndiye atakayekuletea breakthrough yako, tii atakachokuambia. Yes, ni rahisi kuitikia, ila no ni rahisi kuitikia pia. Anakwambia leo usinywe chai yenye sukari, kunywa chai yenye ndimu. Chemsha maji, tia ndimu, kunywa. Unasema haya mawazo yangu, haya hii sio kabisa hii. Huyu sio Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kwenye kunywa chai ya ndimu, huyu sio Roho Mtakatifu. Unatia maji na majani tena kwa kuongeza. Ile sauti nakwambia, nilikwambia unywe chai ya ndimu, kwa nini umekunywa chai ya majani? You miss the breakthrough. Ujue Roho anatuzungumzisha ndani, lakini maamuzi yako mwilini. Roho Mtakatifu akamwambia Simeon, leo nenda hekaluni. Kwani siku nyingine alikuwa aende hekaluni? Alikuwa anaenda. Lakini siku hiyo ya muujiza wake Roho alishuka. Inawezekana siku hiyo ndo Simeon alikuwa anaumwa. Inawezekana siku hiyo Simeon alikuwa ana vikoba vimembana. Inawezekana Simeon siku hiyo ndo alipata safari ya kwenda nje ya nchi. Alafu Roho anamwambia usiende safari, nenda hekaluni. Na anaambiwa aende hekaluni, ajue anaenda kufanya nini. Kwa sababu nilishasema Mungu akuonyeshi cha pili kabla cha kwanza hajakifanya. Hujakitii na kukifanya. Alipofika hekaluni ndipo akaambiwa mfuate yule mtoto. Alipomfuata mtoto akuuliza huyu ndiye Mesaya wa Bwana ama siye? Alipomchukua akaanza kuongea maneno, kwa sababu alikuwa anajua huyu ndiye. Ukianza kuona unapapasa papasa, jua you are still in the process. Haujafika kwenye. Sikiza nikwambie, siku ukionana na mwanaume utajua huyu ni mume wangu. Hautasema sijui anifanyie hiki, anifanyie hiki. Yaani ndani yako Roho Mtakatifu atakwambia huyu ni mume wako. Yaani the moment unashikana naye tu mkono au anakusalimia, hata asipokusalimia atakwambia tu huyu ni mume wako. Na hapo unasema hivyo isikose una jamaa uko naye. Trust the process. Ni ngumu eh? Unaweza ukaenda sehemu kwenye kanisa tumealikwa na rafiki yako na kusali. The moment unafika Mungu anakuambia hapa ndipo napotaka ukae. Wakati rafiki yako amekualika tu kwa sababu kuna maombi, anataka mrudi kwenye kanisa lenu. Alafu Mungu anakuambia hapa. Kwa hiyo unarudi unamwambia rafiki yako mimi sirudi tena kule. Mnaanza kugombana. Mimi ndo nimekuleta. Eh? Kwani ulikuwa unapafahamu? Turudi kwetu. Trust the process. Ni kuchagua umtii rafiki au umtii Mungu. It's not easy. Na kinachotokea cha kiroho kinakuwaga na vita kuliko kitu kingine chochote. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa na date. Sasa Mungu akamwonyesha straight mtu anayetakiwa kufanya nini? Kumuoa. Lakini ulikuwa na date msichana mwingine. Mungu akamwambia huyu sio mke ambaye nimekudesignia uwe naye. Anasema hakuwahi kuwa na vita katika maisha yake kama hiyo ambayo Roho sasa ndo alimwambia achana na huyu, nenda kwa yule ndo mke wako.
Wengine wote ilikuwa ni rahisi akiwaambia jana, anakaa naye anambia mimi na wewe mahusiano basi sina amani, siwezi kuendelea nayo. Wengine okay, sasa inaenda. Huyu alimfuatilia mpaka siku anaoa. Ambia uniache na nitakutia aibu kanisani. Anamfuata mtumishi anamwambia mtumishi, mbona hii imekuwa kazi? Mtumishi akamwambia hivi, ndicho ambacho Mungu amekikusudia. Adui anajua siku utakapofunga agano na huyu dada maisha yako yatabadilika. Hataki ufunge naye. Huyu anatumiwa, sio yeye. Sasa ni wewe kumsikiliza yeye au mtii Roho Mtakatifu. Chaguo ni la kwako. Siku utakapokitii cha kiroho ndipo vita itaibuka ambayo haijawahi kuibuka katika maisha yako. Ukiona vitu vinaenda tu kawaida, just know that you are in the process. The day itakayotokea vita vitaibuka ambavyo hujawahi kuviona. Akiletwa aliye sahihi kwenye maisha yako, usidhani kwamba itakuwa ni rahisi. Kutakuwa kuna maswali 1001. Sema 1001. Ya kujiuliza, ninachotaka kukifanya ni sahihi ama sio sahihi? Mbona havifanani? Wewe nikwambie, Yusufu na Mariam asili yao ni Bethlehem. Yusufu ni mbali wa Daudi, si ndio? Kwa hiyo asili yake ni wapi? Ni Bethlehem. Daudi ngome yake iko wapi? Bethlehem. Ndio maana Yesu alitakiwa azaliwe wapi? Bethlehem. Lakini Yusufu hakuwahi kukaa kwao. Yusufu aliondoka akaenda wapi? Galilaya ya Nazareti. Maisha yake yote amewekeza Nazareti, hakuwekeza kwao. Ndio maana hata siku ya kuhesabiwa walirudi, hana sehemu ya kukaa Yusufu. Hana nyumba. Lakini sio tu nyumba, hata ndugu hawamtambui tena Yusufu. Aliondoka miaka mingi Yusufu. Kwa sababu Biblia inasema nyumba zote za wageni zilijaa. Hivi Yusufu hana hata mdogo wake. Hana ndugu wa kumuhifadhi kakake hata sebuleni. Maana yake Yusufu kwao alipasahau na wao wakamsahau. Kwa hiyo Yusufu ni mpya. Yusufu anaingia hekaluni ni mpya katika lile hekalu. Maana yake kama Simeon alikuwa anaenda kila siku hekaluni, watu wote wa hekaluni ilikuwa ni rahisi Simeon kuwajua. Si ndio? Ngoja nikwambie. Aliyekuja reality kuanzia tumeanza tukiwa dia mama mpaka hapa, anawajua watu wote hata kama hawajui kwa majina. Yaani mimi leo mgeni akiingia nakujua wewe mgeni. Kwa sababu kuna sura nazijua za kila siku na kuna sura za wageni nawazijua. Kwa sababu niko hapa mwaka wa pili sasa. Niko hapa hapa. Kwa ni rahisi mgeni akiingia nimjue. Simeon ilikuwa ni rahisi kuwajua watu wote wa hekaluni. Kwa hiyo inawezekana anakuja na anasema au ni Joseph leo. Lakini Joseph ana mtoto. Dennis mke wake ndo kwanza mjamzito. Una mke hivi? Samahani. Anaangalia mwingine. Ni rahisi ilikuwa kwa Simeon kuanza kuangalia kwa macho. Kwa hiyo kama angeenda kwa macho, na inawezekana kuna watoto walikuwa wamezaliwa. Si ndio? Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi Simeon kuguess kama ni mtoto ataonana naye. Na Mungu akumwambia kwamba ni mtoto utaonana naye. Mesaya wa Bwana, Mungu akumwambia kwamba ni mtoto. Wapi imeandikwa kwamba Simeon utaonana na mtoto ndiye Kristo wangu? Kwa hiyo inawezekana akaja kijana, akaja mzee. Na ninataka kuamini kwenye mawazo ya Simeon isikose kuwa namjua Mesaya wa Bwana akija ni lijitu. Ndio atasema huyu ndio Mesaya wa Bwana, kwamba alikuwepo sehemu Mungu amemleta sasa aonane na mimi. Mawazo yake yalikuwa hayana picha, ni kachanga cha siku 8. Ndio maana nasema ukienda kwa akili yako utamisi muujiza wako. Biblia anasema hivi, ngoja nikwambie. Mstari wa 26, naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo wa Bwana. Biblia haisemi hivi, ameonywa, haisemi hivi. Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu kwamba hataona mauti kabla ya kumuona kichanga cha Bwana cha siku 8. Soma vizuri Biblia yako. Biblia haikumpa details. Biblia kinachotafuta ni utii wa Simeon kwenye neno ambalo Mungu ameliachia. Asipolitii neno la Mungu, amemiss muujiza wake wa yeye kwenda kwa Baba.
Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi, Simeon anaweza kukaa hapa mbele. Anaweza kukaa hapa, mnakuja kutoa sadaka na mchunguza kila mtu. Huyu ni Mesaya wa Bwana. Au David huyu wata. Huyu David inawezekana kila kwa anampenda penda Mungu huyu. Angeenda kwa akili zake, angemiss muujiza wa Bwana. Siku zote ukiruhusu akili zako ziweze kukuamulia maamuzi yako, akili zako zitakupa mtu asiye sahihi. Siku zote ukiruhusu nguvu zako, mtazamo wako ufanye maamuzi kwenye maisha yako ya kiroho, vitakupa vitu ambavyo sio sahihi. Biblia inasema hivi. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria, yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake akamshukuru Mungu akisema, kwa amani kama ulivyosema. Sasa Bwana wamsikiza. Walikuja hekaluni Yusufu na Mariam, sio kwamba walete muujiza kwa Simeon. Narudia tena, ilikuwa ni desturi, wanaenda kutimiza desturi. Kama ni kusali, wanaenda kusali kila siku, lakini kumbe hawajui wanatembea na muujiza wa mtu wa miaka 100 nyuma. Yaani Mariamu anajua anaenda tu kusali, lakini yeye ni muujiza, yeye ni majibu ya mtu. Huyo mtu amekuwa akimuomba Mungu muda mrefu, alafu majibu yake anayo mtu asiyejua ana majibu ya mtu. Sikiza, bosi wako anawezekana kawa na majibu bila kujua na majibu yako. Natamani uelewe. Mfanyakazi mwenzako inawezekana ana majibu yako bila yeye kujua ana majibu yako. Inawezekana ukaajiriwa, kuna dada ametoa ushuhuda hapa, anaenda Dar es Salaam. Inawezekana Dar es Salaam ni mlango wa kuingia hekaluni, kuna mtu ana majibu yake ya yeye kwenda sehemu. Akimisi kwenda Dar es Salaam, tatizo sio yule mtu, tatizo ni yeye ameshindwa kuingia sehemu sahihi. Hivi unajua wewe una majibu ya mtu afu wewe hujui kama umeyabeba majibu ya mtu. Kwa hiyo huyo mtu naye akitia akaja kuonana na wewe, kama ni kanisani, kama ni mtaani, kitendo cha kuonana na wewe, breakthrough yake imetokea. Mungu akumwambia Yusufu, leo nenda hekaluni. Mungu amemwacha Yusufu, lakini majibu ya Simeon yamefungwa kwa mtoto wa Yusufu. Kwa hiyo Yusufu anaingia, na Biblia haisemi Yusufu aliongozwa na Roho. Hapo ndipo kituko kilipo. Simeon anaongozwa na Roho, lakini Yusufu haongozwi na Roho. Yusufu ameongozwa kwa taratibu na desturi za kwenda kusali. Hey. Haujaijua. Yaani Mungu anamuongoza mmoja kwa Roho, afu mwingine haongozwi kwa Roho. Mwingine anaongozwa kwa akili zake. Do you get it? Yaani wewe unawezekana unakuja kila siku kanisani kusali kwa sababu ni desturi kuja Jumapili kusali, lakini Mungu ana muujiza wako leo isiwe Jumapili kama Jumapili zingine. Kwa sababu Mungu ameliachilia neno la breakthrough yako kwangu. Wewe umekuja ni desturi ya wazazi wako walikuwa wanakupeleka kanisani kila Jumapili. Ninataka nikwambie Jumapili ya leo sio kama Jumapili zingine. Leo kuna kitu chako cha tofauti. Wakamletea Simeon mtoto. Manake mpaka wanakubali kumpa Simeon, kuna sehemu Simeon alikuwepo katika ile hekalu. Kuna cheo Simeon alikuwa nacho. Kwa nini hawakumpa kila mtu? Alafu bado Mungu akafunga kinywa na wala hakumwambia Simeon ndio huyu. Manake inawezekana kulikuwa kuna vichanga vingi siku vya kuwekwa wakfu mbele za madhabahu. Na Yesu alikuwa mmoja wapo kuwekwa wakfu. Simeon alipomshika, Mungu akamwambia sasa breakthrough yako ndio hii. Najua unawekaga wakfu kwa kila mtu, lakini wakfu wa huyu mtoto sio wakfu. Huu ni ufunguo wa kitu ulichoniomba miaka 100 nyuma. Unajua tunaweza kusema tunaomba. Au unaweza kusemaga andika maombi yako. Unaweza kusema mbona ninaandikaga sehemu nyingi mengi? Mbona tunaombaga sana? Mbona tunaitaga jina la Yesu Sana. Ngoja nikwambie, muujiza wako umefungwa katika muda na wakati, wakati Yesu amezaliwa. Simeon kuwatamkia baraka vitoto haikuwa kitu cha kwanza kwa siku ile. Inawezekana alikuwa anafanya taratibu za kila siku kwenye ni desturi. Lakini siku hiyo desturi yake sio desturi yake, ni muujiza wake. Leo kusema Yesu nifungue, inawezekana leo ya Yesu nifungue ni tofauti na leo ya Yesu nifungue ya jana. Kwa sababu leo amekusudia Mungu kufanya breakthrough kwenye maisha yako. Trust the process. Na Biblia baada ya Simeon kumshika mtoto Yesu, Biblia haielezi tena habari za Simeon. Katafute, humuoni Simeon akitajwa tena sehemu nyingine. Manake Simeon alipata breakthrough yake. Simeon akarudi kwa baba yake. Simeon akafa wakamzika. Ombi la Simeon yeye aondoke. Yaani ombi lake kubwa aondoke. Ombi lako umeliomba kwa muda mrefu ni nini? Kwa Simeon kopo aondoke kwa baba. Inawezekana wewe kwako ni kuongezwa cheo. Inawezekana wewe kwako kupata heshima. Inawezekana wewe kwako kufungua kanisa. Inawezekana wewe kwako kumjua Mungu zaidi. Inawezekana wewe kwako uwe na kampuni yako. Inawezekana wewe kwako uingie kwenye ndoa. Kila mtu ana jambo lake na limekaa muda mrefu. Nataka nikwambie, trust the process. Kama umefanya vyote na Mungu amekukalia kimya, endelea kuvumilia. Ninachokuombea, Mungu akupe moyo wa uvumilivu. Kwa sababu majibu yakichelewa moyo unaumia. Ni kawaida mwanadamu. Sasa moyo ukiumia kuna kukata tamaa. Na Mungu hasusiwi wapendwa. Mungu hasusiwi. Usimsusie Mungu. Yaani wewe ni mmoja katika billions anaowatengeneza kila siku. Hasara haiko kwa Mungu. Hasara inakuwa kwako. Kwa hiyo muamini Mungu, endelea kuvumilia. Muujiza wako uko njiani unakuja. Kwenye Zaburi Daudi anasema hivi. Ni Zaburi ngapi? Ngoja niangalie. Zaburi 24, 23 mstari wa 4. Zaburi 23 mstari wa 4.
Naam, japopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Imagine Daudi amekuwa anointed, ni mfalme, ana nguvu zote, lakini bonde la mauti alikumwacha. Bonde la mauti alikumwacha. Haijalishi nguvu ya Mungu unayotembea nayo, haijalishi kanisa unalotembea nalo, lakini kuna siku unaweza ukapita kwenye bonde la mauti. Sikiza, Daudi asemi nilipokaa kwenye bonde la mauti, nilipofika kwenye bonde la mauti. Inaposema hivi, naam, nijapo pita. Daudi asemi nijapo kaa, asemi nijapo lala. Hili bonde ni refu. Linawezekana hili bonde linatoka hapa mpaka Morogoro. Na inawezekana nimetembea mwaka wa kwanza ndo hata Gairo sijafika. Mpaka nimefika Gairo ni miaka 3, lakini bado nipo katika bonde la mauti. Anaposema bonde la mauti, manake akiangalia kushoto kuna vitu vinakufa. Akiangalia kulia kuna vitu vinakufa. Akiangalia mbele haoni mwanga. Akiangalia haoni nyuma, haoni mwanga. Anaona mifupa ya watu waliokufa. Anaona biashara imekufa, anaona ndoa imekufa, anaona kazi imekufa, anaona kiroho chake kimekufa. Haoni matumaini. Inawezekana yeye ameona bonde la mauti. Kwako inawezekana umeliona bonde la utasa. Kwako inawezekana umeona bonde la kukosa kazi. Kwako inawezekana umeliona bonde la mauti ya biashara. Kwako kila mtu ana bonde lake. Na ninaposema bondeni maana yake ni sehemu ya chini, kuna watu wako juu. Wakati anapita katika lile bonde, kuna watu wako juu. Shida anayoipitia yeye, wengine hawaipitii. Unachokipitia wewe, kuna watu hawakipitii hiko kitu. Sijui kama naeleweka. Wakati wewe unamwomba Mungu kuhusu ndoa, kuna watu wanafurahia ndoa.
Wakati unamwomba Mungu kupata kazi, kuna watu wapo kwenye kazi. Wakati unamwomba Mungu kupata watoto, kuna watu wanazaa mapacha kila siku. Unachokipitia wewe, wengine hawakipitii kwa sababu hawapo katika hilo bonde. Lakini kila mtu kuna bonde lake anapita. Nilipokuwa nimekaa hapa, wakati mama anasema tunyoshe sadaka, ghafla nikaona giza. Alafu nilipoona giza, nikaiona taa inawaka. Taa inawaka. Hadi nikakaa chini. Nikaenda nitafuta, naiangalia ile taa. Naona giza, alafu nalitafuta ile taa, taa inaenda, ikaenda, ikaenda. Alafu Mungu akaniambia, waambie watoto wangu hivi, katikati ya giza lao nitawasha taa kwenye maisha yao. Huyo anakiona kama hivi ni Mungu huyo au mawazo yangu? Lakini taa mbona inawaka? Mbona hapa naona mchana, lakini mbona aliona giza? Mungu akamwambia hivi, nitawasha taa kwenye maisha yao, lakini waambie wa trust the process. Sikiza, sio kanisa la kutoa majibu haraka haraka. Hili sio. Naomba nirudie tena. Umekuja unataka tu leo leo leo. Mungu sio mganga wa kienyeji. Narudia tena, Mungu wetu sio Mungu wa Reality Dodoma sio mganga wa kienyeji. Anajibu kwa wakati na aliyekaa kwenye process. Kuna makanisa yapo, njoo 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 nenda. Ni trust the process. Mungu akisema ni leo utapata leo. Mungu akisema kesho utapata kesho. Leo yako wewe ni kesho ya mtu. Sijui kama naeleweka. Kesho yake ya mtu wewe ni leo yako ya leo. Kila mtu ana majira yake ya kuinuliwa na kupokea. Sikiza, Daudi wakati anatembea kuna watu wako juu. Kina Sauli wako juu wanamcheka. Wao hawapo katika hilo bonde. Wao hawapo katika hiyo mauti, lakini yeye anapita katika hiyo mauti. Na simuoni tena Daudi baada ya kutoka kwenye ile bonde alirudi tena mara ya pili. Alijua kabisa ingawa ninapita, ninachekwa, ninatukanwa, ni kitambo tu. Ili bonde kuna muda linafika, linatoka, linaenda juu. Sitatembea katika hili bonde miaka yote. Hili bonde kuna namna niliingia na kuna namna ninatembea, lakini hili bonde haliendi moja kwa moja. Kuna sehemu hili bonde litafika, nitaanza kuinuka kwenda juu. Let me trust the process. Ngoja niendelee kukanyaga. Lakini katika kukanyaga kwangu kuna kitu Daudi anakisema. Anasema hivi, sitaogopa mabaya. Mungu niondolee hofu. Mabaya yatakapokuja nikiwa napita katika hii shida, maneno yatakapokuja nikiwa natukanwa, kwa sababu sina watoto, natukanwa na mama mkwe na mawifi, kwa sababu wao bonde lao sio watoto, lakini wananiomba hela za watoto wao za ada. Sio kama naeleweka. Nisema kila mtu ana bonde lake. Wao mabonde yao sio ya kwako. Wewe una kila kitu lakini hujaokoka. Wenzako hawana kila kitu lakini wameokoka. Bonde lao sio bonde lako. Biblia inasema sitaogopa mabaya. Manake mabaya yalikuwa yanakuja kwa Daudi. Jamani, namzungumzia Daudi ambaye Mungu anasema huyu ndio aliyeupendezesha moyo wangu. Wewe umeupendezesha hata moyo wa mchungaji wako? Alafu nataka mabaya yasikupate. Aliyempendezesha Mungu moyo wake anasema mabaya yanakuja na Mungu ameniacha nipite kwenye nini? Kwenye bonde. By the way, ngoja nikwambie, anayependwa sana na Mungu anajaribiwa sana.
Yes.
Naomba nirudie tena. Anayempenda Mungu zaidi anajaribiwa zaidi, ila Mungu humwepusha na yote. Fuata watumishi wote ambao wamefanikiwa, watakwambia wapi walipita na wapi wanapita. Kuna sehemu wanapita, lakini kupita kwao kuna sehemu utukufu wa Mungu unaenda kujionyesha. Ruhusu unalolipitia, kwa sababu Mungu anaenda kujichukulia utukufu. Anasema sitaogopa mabaya. Mungu, ingawa ninapita katika hii shida kukosa kazi miaka 10, wadogo zangu wamesoma ndio wanaonipa nauli atakuja kanisani na sadaka. Ni aibu, lakini trust the process. Kama umeomba kila kitu, umeombewa kila kitu, hakuna chochote kinachotokea, trust the process. Ngoja nikwambie, akasema hivi, Kwa maana wewe upo pamoja nami. Hey, nyinyi hivi ngoja, anatembea katika mauti alafu bado anamtukuza Mungu, anasema Mungu, ingawa niko hapa lakini uko pamoja nami. Sio unaielewa hiyo sifa? Ngoja nikwambie, ukiwa mzazi hujamtumia mtoto wako ada na amefukuzwa kabisa shule, kuna kitu kinakuumiza ukimwona yule mtoto. Muda mwingine unatafuta namna ya kumkwepa, sababu ukimuona yani inakulaumu. Alafu mtoto anakufuata akamwambia, baba, ingawa sina ada lakini baba bado uko pamoja na mimi, bado unaninunulia chakula, bado umeninunulia nguo, bado unaninunulia ice cream. I say kuna kitu mzazi kitaanza kujengeka ndani yako. Ni rahisi ukaenda kukopa sehemu kwa sababu kuna kitu mtoto amekiongea kwenye situation unayopitia. Daudi anapitia katika hii shida, alafu amwambie Mungu umeniacha, Mungu unaniacha naanguka, kuna mifupa, kuna watu kwenye giza nene, anamwambia Bwana bado uko pamoja na mimi. Hey, nimechekwa vya kuchekwa, lakini Mungu bado uko pamoja na mimi. Umeacha natembea na viatu vimechanika, lakini bado Mungu uko pamoja na mimi. Umeacha jana nimelala njaa, lakini Mungu bado uko pamoja na mimi. Umeacha nimefukuzwa kazi, lakini Mungu bado uko pamoja na mimi. Umeacha sina hela ya kulipa kwa yule mtu landlord, lakini bado Baba uko pamoja na mimi. I'm telling you, unapougusa moyo wa Mungu kwenye situation unayopitia, Mungu ayaya anafanya kitu kwenye maisha yako. Alafu anasema gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Manake anapita, inawezekana kuna mauti inakuja hivi, afu gongo la Mungu linapiga pa. Likipiga pa, sio kwamba lile gongo analishika afu anarushwa juu. Gongo linapiga afu bado anakanyaga kwenye mauti. Yaani anapata upenyo, anapata amani, lakini bado yuko kwenye msoto wa mume, anarudi alfajiri kila siku. Nikisema gongo lake vinamfariji, maana kuna kitu kinainuka afu kinapigwa pa. Inawezekana mwanaume analala huko, alafu inawezekana labda analala na watu wengine. Anapokuja wa magonjwa, Mungu anampiga upofu, hamsogelee mume wako. Mungu anamwepusha kwa sababu yako, sio kwa sababu ya mume wako. Mume wako apate magonjwa sio kwa sababu yake, ni kwa sababu yako. Unaomba Mungu, nipe, nipe, nipe uvumilivu. Huyu mwanaume kuna siku ataniua huyu. Ukimwacha kumshikilia Mungu ataniua huyu. Mungu anamwepusha na yote, sio kwa sababu yake, ni kwa sababu yako. Lakini Mungu bado anakuacha unapigwa, unateswa pale pale, mabaya yanakuja pale pale. Mungu anasema endelea, kuna kitu nakitengeneza, tulia, mwisho wako ni pale umefika. Kuna siku utatoka katika hilo bonde. Trust the process. Ngoja nikwambie, Daudi alikuwa na manabii na makuhani wamemzunguka, walishindwa kumwombea eh? Alikuwa na makuhani wamemzunguka. Kuna situation sio watu kusema, ni Mungu anataka upite. Tumekuwa Wakristo wavivu, hatutaki kupita. Yesu alipobatizwa, Biblia inasema Roho Mtakatifu akamwingia. Ilikuwa ni rahisi Yesu kurudi Nazareth akaanza huduma. The moment amejazwa Roho Mtakatifu ndipo akachukuliwa, akapelekwa wapi? Akapelekwa wapi? Akapelekwa wapi? Uf. Akapelekwa wapi? Akapelekwa wapi wapendwa? Kazi ipo humu ndani. Akapelekwa nyikani kujaribiwa na nani? Na shetani. Biblia inasema akachukuliwa katika roho. Sikiza, alipojaribiwa siku 40, alipofaulu ndipo alipoanza huduma. Kwa hiyo kuanza huduma sio kujazwa kwa roho. Kuanza huduma, breakthrough yake ipo katika kujaribiwa. Ipo katika mchakato unaotakiwa kupita. Wengi tunataka tukijazwa roho vitu vianze kutokea, havitokei. Kuna sehemu Mungu anaipitisha roho yako, aione itaweza kustabilize. Kuna siku niko kwenye mfungo mkali, siwezi kusahau hiyo siku. Nusura na mimi niseme maneno mabaya kama Ayubu alisema, kinywa changu kisinene kwa upumbavu. Unajua huko katika, nikisema mfungo mkali ni mfungo mkali. Mke wangu shahidi. Na ninaombea kitu ambacho nakitaka kitokee. Alafu narudi ofisini napewa barua Redundancy. Na niko kwenye mfungo na ninasimama madhabahuni, ule mfungo ulikuwa mkavu, mkame. Namuomba Mungu kwa hasira. Pigwa barua moja hiyo, unadondokea kule. Sema sasa hii hivi, afu kesho yake hivi niendelee na kufunga niache? Sasa faida ya kufunga iko wapi? Nilitegemea nikifunga vitu sio tambalale kama unavyodhani. Nilipokuwa katika mfungo mkali ndivyo vitu vilidondoka. Lakini nika trust the process. Nakumbuka nienda kwa babangu Sanbela nikamueleza huko nalia. Hapo akamwambia naacha na kazi. Nafanya kazi zingine. Akamwambia, "Ji, don't jump, stay. Stay. Stay." Akamwambia, mkuu, unaelewa ninachokizungumza? Nikaanza kumuonyeshea, nina benki mkopo huu hapa, nitaendesha, watauza nyumba yangu. Nina hiki, wataondoa hiki. Akaambia, stay. You are in the process. God is looking for something in you. Pita katika hayo maumivu unayopita. Pita. Mungu hakuachi. Mungu yuko pamoja nawe, lakini anataka upite. Tuna walokole ambao mkate wa mezani. Sema mkate wa mezani. Tunataka tukiokoka tu, kuna mkate, kuna blue band, kuna jam, kuna sausage. Tuliambiwa kwa Yesu ni tambalale. Yote yameisha Calvary. Nakwambia ukweli, kwa Yesu sio. Anasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Kwa nini tuvumilie mpaka mwisho? Manake kuna vitu aliviona, ndio maana huo ni Ufunuo wa Yohana akaviandika, atakayevumilia, atakayevumilia. Manake sio kitu cha kawaida. Kuna mateso kwa wenye haki, kuna changamoto kwa wenye haki, lakini unapita. Ndio maana anasema atakayevumilia, manake hautakufa. Mkono wangu utakuwa pamoja na wewe, utakuvuta, utatembea na wewe, kwa sababu ninajua duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, maana mimi Yesu nimeushinda ulimwengu. Unataka umeokoka basi shida zote ndugu yangu, ndio umefungua mlango wa matatizo. Nataka nikwambie, ndio maana mtu akija kwako anamwambia, are you real? Unamtaka kumfuata huyu Yesu, unaibua vita. It's not easy. Lakini nataka nikwambie kuna mpenyo, kuna ushindi mwisho, lakini unaingia vitani. Sio tambalale kwamba zile ndoto mbaya zitaacha, utaacha kuota, utaota sana. Na muda mwingine ndo bosi anaweza akakugeukia akawa kinyume na wewe. But trust the process. Kwa wengine vitu ni rahisi kutokea kwa haraka vikaenda. Lakini kwa kweli ni mchakato lazima upitie. Ni mchakato lazima upitie. Ngoja nikwambie, mbwa anapata ujauzito ndani ya miezi miwili. Kuanzia siku 56, 62, wengine hadi 70. Mbwa amejifungua. Miezi mingapi? Afiki mitatu mbwa. Na mbwa anaweza asizae mtoto mmoja, akazaa hata watoto 4, 6, waliofuga mbwa wanaelewa. 3. Na kwa mwaka anaweza akapata tena mimba nyingine, akajifungua tena. Lakini tembo inamchukua miezi 22. Miaka miwili kasoro miezi mingapi? Miwili. Apate mtoto, na tembo anazaa mtoto huyu mmoja. Ni mara chache sana, nilikuwa nasoma, ni nadra tembo kuzaa watoto wawili. Yaani wanasema ni 1% katika 100% ya tembo wote duniani akazaa watoto wawili. Ni rahisi mbwa akamcheka tembo. Yaani wewe na ukubwa wa tumbo lako hilo na ukubwa wa miguu yako unazaa katoto. Mbwa ni rahisi kumtukana nani? Tembo. Process yake ni miezi. Ni rahisi kumwambia mbwa akamwambia tembo, tembo njoo uwe kama mimi. Uone mimi ninazaa sana.
We miaka 2 katoto wako kamoja. Ndivyo ambavyo watu wapo. Ni rahisi wao vitu vyao kutokea kwa sababu they are just dog. Vya kwako havitokee kwa sababu wewe ni tembo, vinafuata mchakato. Lakini ngoja nikwambie, tembo akizaa mtoto, tembo akizaa mtoto, dunia nzima inajua tembo amezaa mtoto. Msitu unatetemeka. Wanajua kabisa kuna mfalme amezaliwa. Tembo akizaa mtoto, mpaka ikulu ya Tanzania inajua tembo, tuna tembo amezaa nini? Mtoto. Mbwa mtaani kwenu hata mjumbe nyumba kumi hajui kama mbwa amezaliwa mtoto. Tembo akizaliwa inaingizwa kwenye rekodi ya dunia. Serengeti tuna watoto wa tembo 10 na tuna Wamasai. Inawezekana idadi ya watu wanaokaa Serengeti isijulikane. Mimi mtu natoka Serengeti, hata sijui lini niliambiwa. Idadi ya wananchi wa Serengeti isijulikane, lakini idadi ya tembo ikajulikana. Kwa sababu kinachozaliwa hakifanani na vingine vyote vinavyozaliwa. Sikiza nikwambie, Mungu anakuacha uchelewe, kichelewe kutokea, kwa sababu kikitokea kitatingisha dunia. Kikitokea heshima ya ndugu zako, watajua kuna kitu kimetokea kwa ndugu yetu. Kikitokea ofisini kwenu watajiuliza, unasali wapi? Unatokea wapi? Huyu ni nani? Kwa sababu dunia itakitingishika kwa kitu ambacho Mungu amekiweka, kwa sababu umekaa kwenye mchakato. Tembo kama hataki kushika miezi 22 mimba, awe mbwa, atazaa sana, lakini hakuna impact yote itatokea. Sikiza, kama humtaki Yesu kwa vitu vinavyoenda kutokea, rudi kwa waganga wako. Rudi kuwa mtu wa kawaida. Vitazaliwa kwako na vitatokea sana. Lakini I'm telling you, kuna mtoto wa Mungu atakayekaa kwenye mchakato. Kitu kikitokea kwake hivi, watu watajua huyu ni Mungu amefanya kwake. Ni maombi yangu Mungu akupe uvumilivu. Ile taa niliyoiona ikawake kwenye maisha yako. Lile giza ambalo nilikuwa naliona, ile taa likaliondoe lile giza. Haijalishi unapitia kwenye changamoto gani ambayo unajaribu kuomba na huoni mwanga. Nataka nikwambie usitoke katika hayo maombi. Endelea kusukuma. Endelea kusukuma. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kufunga, usiache. Kwa sababu Mungu hajakusahau, Mungu anakuona. Kuna siku dunia itatani, itageuka. Itageuka kwa sababu yako. Wewe ndio utakayegeuza hii dunia. Wewe ndio utakayegeuza vitu ambavyo vilikuwa haviwezi kugeuzika. Ni kwa sababu kuna sehemu ulipita, afu kuna sehemu umeketishwa. Usikubali ukakaa kwenye hiyo sehemu unayopita. Kubali upite kwenye hiko unachokipitia. Kuna watu wanavyoongea hapa mmepoteza sana vitu vyenu. Nataka nikwambie Mungu anajua ulichokipoteza. Endelea kumwamini Mungu. Kuna watu mmenyang'anywa vitu vyenu kwa nguvu. Nataka nikwambie, endelea kumwamini Mungu, siwaamini wanadamu. Kuna watu mmedhulumiwa, haki zenu zimeshuka. Nataka nikwambie, trust the God. Mwamini Mungu, kwa sababu Mungu anajua unachokipitia. Kuna siku tu itafika mwisho. Ujue njaa haiumagi siku zote. Njaa ina muda wake na majira yake. Njaa ikiuma, ukitoka hapo kaenda kula, njaa haiumi tena. Kila kitu kina mwanzo na mwisho wake. Endelea kumwamini Mungu. Endelea kuamini mchakato. Funika macho yako. Baba, katika jina la mwana wako Yesu Kristo, asante Roho Mtakatifu kwa sababu umeachilia hili neno siku ya leo. Yeyote ambaye ameingia katika hii madhabahu siku ya leo na anapitia changamoto yeyote ambayo haoni mwanga, haoni kutoka, haoni kama kuna sehemu anafika, haoni kama kuna sehemu anaelekea, Baba, ninaachilia hii roho ya uvumilivu juu yao. Wasitoke katika huo mchakato, wasiishie njiani, wasikate tamaa, waendelee kuamini Kwamba wewe uko pamoja nao. Haijalishi ukubwa wa tatizo wanalolipitia, haijalishi udogo wa jaribu analolipitia. Baba, jaribu lolote ni mlango wa kumsogeza mtu na kumfikisha mtu sehemu fulani. Wakajue kabisa Mungu amekusudia hili kwangu kwa sababu kuna sehemu Mungu ananipeleka. Mungu ameruhusu hili lije kwangu kwa sababu kuna sehemu amenipeleka. Asiwepo hata mmoja atakayesema why me God, why me God, why umeniacha mimi? Lakini waseme Mungu asante kwa sababu umenipitisha. Vinywa vyao vijae maneno ya shukrani. Vinywa vyao vijae maneno ya kusema Mungu asante, nimejua kweli. Vinywa vyao vijae maneno ya kusema Baba, umeliruhusu hili kwangu kwa sababu kuna eneo unanipeleka la juu na kubwa zaidi. Kuna sehemu unahitaji niende niketishwe. Kuna sehemu unahitaji niende niweze kufika. Baba, yeyote ambaye ameingia mahali hapa, yeyote ambaye amehudhuria ibada, aidha ni online, aidha ni hapa, Mungu, moyo wa uvumilivu kajengeke ndani yake. Tutakapoendelea kwa awamu ya pili, sehemu ya pili wiki ijayo, asiwepo hata mmoja atakayekosa mpaka tutakapofika mwisho wa hili somo. Baba, nguvu zako zikatufunike, uweza wako ukatufunike, ukajae pamoja na sisi, ukatembee pamoja na sisi. Taa yako na nuru yako ituongoze, tufike kule tunapotakiwa kufika, tusogee kule tunapotakiwa kusogea, kwa mamlaka ya jina la mwana wako Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Simama na sadaka zako na yale maombi yako matano. Chukua maombi yako matano.
Linipate, linijenge, ukuliruhusu jaribu liniue. Umeliruhusu jaribu linipate, linijenge, hukuliruhusu jaribu liniue. Umeliruhusu jaribu linipate, linijenge.
Tusimame wote.
Hukuliruhusu jaribu liniue.
Nyosha sadaka yako juu na hilo karatasi. Sema: Baba, katika jina la mwana wako Yesu Kristo, Yesu Kristo, ninakuja mbele zako na maombi yangu ambayo niliweka ahadi na wewe mpaka mwezi wa 12. Haya maombi nikajibiwe kuanzia la kwanza mpaka la tano. Chochote ambacho adui anakizuia kisiweze kutokea, ninakiondoa, ninakiondoa, ninakiondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu yoyote ya adui inayozuia ombi langu la kwanza lisitokee, kwa mamlaka ya jina la Yesu, achia, achia, achia. Nguvu yoyote ya giza inayozuia ombi langu la pili lisitimie ndani ya mwezi wa 10, achia, achia kwa jina la Yesu. Ombi langu la tatu, nguvu yoyote ya giza, mizimu inayoshindana na kile ambacho Mungu amekiachilia, nguvu za mizimu, nguvu za mizimu upande wa kwetu, achia, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ombi langu la nne, nguvu yoyote ya kiganga iliyoachiliwa, uchawi uliofanyika kwenye kitu changu cha nne Kisitokee ndani ya mwezi wa 10 kwa jina la Yesu. Achia, achia, achia. Ombi langu la tano, chochote kinachozuia kisitokee, majini yaliyoachiliwa, kila nguvu ya giza iliyoachiliwa lisitokee. Ombi langu la tano, kwa mamlaka ya jina la Yesu, achia, achia, achia nguvu yoyote iliyokaa njiani kusababisha matokeo yasitokee kwenye uchumi wangu, matokeo yasitokee kwenye ndoa yangu, matokeo yasitokee kwenye kazi yangu, matokeo yasitokee kwenye biashara yangu, matokeo yasitokee kwenye huduma yangu, matokeo yasitokee kwenye familia yangu. Chochote chochote kinachoshindana na kusudi la Mungu kwenye maisha yangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, achia, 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 achia. Empeleka maombi yako yale matano, anza kuyatamka, anza kuyatamka, anza kuyatamka.
Endelea kutamka ila ombi la kwanza, tamka ombi la kwanza mbele za Bwana. Tamka, unayo nafasi, tamka neno la ombi la kwanza mbele za Bwana. Endelea, peleka ombi la pili, peleka ombi la pili. Baba, tunasema asante kwa nafasi ambayo umetupa Bwana, kwa sababu umetuagiza kufanya Bwana. Katika haya maombi tunayaleta mbele zako Bwana. Peleka ombi la tatu, peleka ombi la tatu. We Mungu ukatukuzwe kwa ili ombi la tatu. Mungu ukatukuzwe kwa ili ombi la tatu. Fanya mlango kwa ili ombi la tatu. Fanya mlango kwa ili ombi la tatu. Tamka ombi la nne, tamka ombi la nne mbele za Bwana, tamka ombi la nne. Mungu tunakushukuru maana muda sio mrefu ili ombi la nne unakwenda kulijibu. Muda sio mrefu unakwenda kuachia neno la shuhuda kwenye ombi la tano. Mungu tunasema asante. Peleka ombi la tano. E Bwana ukatukuzwe, ukatukuzwe Bwana kwa ili ombi la tano, ukatukuzwe Bwana kwa ombi la tano. E Bwana tunalileta mbele zako e Mungu le hai, ukajibu sawa sawa na mapenzi yako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, amen.